Hali gani mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA iko hewani. Safari tukianza sasa tukimulika yale ambayo yanafanywa na wanawake tofauti tofauti. Na hii leo katika BIMASHADA tutakwenda kuzungumza na kina dada, mabinti ambao wamehakikisha kwamba wanataka kuisomea fani ya kusafirisha abiria katika anga la Tanzania lakini na mataifa mbalimbali. Tutakutana na Precious, lakini pia ninaye Naila ambao tutazungumza nao kwa pamoja, dada hawa ambao wanakamilisha katika ile neno la BIMASHADA ambao wanataka kuwa marubani, lakini naambiwa kwamba tayari safari ya urubani wameshaianza kwa sababu wameshakaa angani kwa takribani saa 5. Watatueleza kwa ufupi ilikuwaje, walijisikiaje na kwa nini wameamua kuichagua elimu hiyo. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, karibu sana katika BIMASHADA. Nipo na Precious lakini pia Naila ambao tutakwenda kuzungumza nao hivi punde, hivyo usiende mbali, karibu katika BIMASHADA. Na mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuendelea kusalia nasi. BIMASHADA tumerejea na kama nilivyokueleza, tunaanza safari ya kutaka kufahamu kwa nini kina dada hawa, mabinti hawa ambao wako shuleni lakini wakataka kufanyia usafirishaji kupitia anga, ikiwa la nyumbani Tanzania, lakini hata kufika kimataifa, kwa maana ya kufika mataifa mbalimbali. Awali nilikueleza ninaye Precious ambaye yuko mkono wangu wa kulia, lakini kushoto yupo Naila. Kwa pamoja tutatueleza majina yao, lakini kiu ya kutaka kusafiri katika anga ilitoka wapi? Tukianza na Precious, mambo?
Poa.
Nimekutambulisha kwa Precious, lakini wengine wangetaka kutambua majina yako kamili ni nani?
Kwa majina naitwa Precious Vocatus Masanja.
Precious, unasoma wapi? Kidato cha ngapi na kulikoni huku sasa?
Niko kidato cha tatu, Alpha Girls High School, na sababu kubwa ya mimi kutaka kuingia katika aviation industry ni kwa sababu ninapenda sana anga. Nikiwa angani najisikia nina furaha pia na pia ni mdada ameni-inspire. Nakumbuka niliwahi kusafiri na ilikuwa ni private na wazazi wangu na pia nikakutana na rubani mdogo sana. Nikakutana na rubani mdogo sana ambayo nikapata kumhoji na pia wakanipa fursa ya kwenda kule cockpit. Na nilivyoona anavyofanya na kwa umri mdogo nikasema yes, nataka kuwa
Alikuwa na umri gani wakati huo unayemwona?
24. Nikasema nataka kuwa kama yeye. Akaniambia anything is possible. Nikitia juhudi ninaweza. Kwa hiyo nimeingia katika hii fursa ili nitimize even more and better than.
Haya, huyo ni Precious kidato cha tatu, lakini nakwambia amepata hamasa ya kutaka kuingia katika shughuli hizi za kuendesha ndege ama urubani kwa sababu tu alimuona mwingine mwenye umri mdogo kama yeye, akasema hapana, na mimi nataka. Naila, mambo?
Poa.
Majina yako na wewe?
Kwa majina naitwa Naila Kombo, niko kidato cha sita katika shule ya Alpha High School.
Wewe kidato cha sita. Na wewe ndoto hii ilikuwaje?
Hii ni ndoto ambayo imenianza toka zamani. Nakumbuka nilikuwa kidato cha kwanza ambapo ndoto hii ilinijia, na nilipata kuwaona wanawake wengi wa nchi mbalimbali za nje ambao wamefanikiwa kuwa katika makampuni ya ndege makubwa kama Emirates, ambazo mimi natamani baadaye niwe mmoja wao.
Tarajia useme za hapa hapa nyumbani, umefikiria mbali zaidi, sio mbaya. Pengine tuzungumzie safari ambayo mliifanya angani kwa takribani saa 5. Safari ya elimu yenu ilikuwaje, tukianza na Precious?
Ilikuwa ni raha kuanzia kwa sababu ni kitu ambacho nataka kufanya. Kwa hiyo ndio nilikuwa na furaha. Tulienda, watu walikuwa wana roho nzuri, walimu. Pia hata kabla tujaanza walitupa ushauri na walituambia tusiogope. Unajua ukiwa katika mara ya kwanza kuendesha una zile Hisia ambazo zinakwambia, je, kama nisipoweza nikidondosha ndege? Hapana. Walituhamasisha tuweze, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kupaisha ndege ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 ambapo nilitimiza masaa 5. Mara yangu ya kwanza kuendesha ilikuwa ni raha sana. Nilifurahi. Sikutaka kushuka mpaka instructor wangu akaniambia, sasa tunabidi tutue. Nilifurahia sana.
Ilikuwa kwa sababu kwa ambaye anatazama akisikia kidato cha tatu alafu umepandisha ndege ukaishusha, ilikuwaje? Yaani inawezekana vipi? Ni kwamba shuleni mnafundishwa masomo hayo?
Ndio. Shuleni kule Alpha wanakujaga ma instructor, wanatufundisha, wanatupa theory, na tukienda kule Kenya wanatuelekeza tena zaidi, ambapo kama ni mara yako ya kwanza wanakuelekeza. Kuna kitu kinaitwa checklist ambayo unabidi kuipitia ili uweze kuiwasha ndege na kuiweka vizuri ili uweze kupaa. Ndio unaipitia hiyo na unaweza kadri unavyofanya una uzoefu hata utahitaji hiyo checklist.
Naila, kwako ilikuwaje safari ya anga? Na mimi na umesha kwea na kutua. Ilikuwaje?
Safari ilikuwa ni nzuri. Na ni kwa sababu wote tulikuwa tunaenda kule kwa lengo ambalo tulikuwa tunaliona kama ndoto, lakini hatimaye likawa linaenda kutimia. Na kwa kweli ilikuwa ni kitu cha furaha sana kwa sababu walimu walitupokea vizuri na walikuwa wanatufundisha kwa kutuelewesha na kutufanya tujisikie kwamba inawezekana.
Na leo uko kidato cha sita, safari yako ulianza wapi sasa kusema sasa mimi na nataka nihangaike na ndege huko angani?
Mimi nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4 na matokeo yalivyokuwa yameshatoka, nilikuwa nimepangiwa shule tofauti. Lakini kwa sababu ya ndoto nililokuwa nayo, unajua ndoto ya mwanafunzi ambaye ni mtoto wa mtu. Kwa kweli na wazazi pia wanaibeba hiyo ndoto.
Hebu tuendelee hapo, tutuambie, je, ulifika nyumbani ukaeleza ndoto zako, wazazi wakaipokea wakaamua kukuunga mkono ama ilikuwaje?
Wazazi waliipokea vizuri na kwa sababu ni kitu ambacho hawakuwa wamekitegemea kutoka kwangu. Na unajua wazazi wengi wanahisi binti hawezi kufanya kitu kama hicho kikubwa kama hicho. Kwa hiyo walikuwa na furaha sana na walikuwa wanajivunia kwa sababu at least nimepata ile ndoto ambayo wao hawakuwa wameitegemea kwamba ningeipata. Na kwa hiyo walinitafutia shule na hatimaye tukafika Alpha High School ambapo tukapata hayo mafunzo na ni kwa bei nafuu na inawezekana.
Ilichukua muda gani? Kwa sababu unasema hapo matokeo yalivyotoka huku unaendelea cha 5 na 6, lakini tena tayari ushaweza kupaisha ndege. Inawezekana vipi hayo yote mawili kuyahimili?
Inawezekana kwa sababu tukiwa kule Alpha High School ukiwa unasoma masomo yako ya kawaida, pia unapata muda wa masomo ya aviation ambayo kwa ratiba tuliokuwa nayo tunasoma kila Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa. Masomo haya yanakuwa mida ya mchana kuanzia saa 8 mpaka saa 10 ambayo tunafundishwa tu theory, ambao vitu vingine viko kwenye practical, lakini kwa sababu ya muda na nini tunapata kuvifanya katika likizo tukiwa Kenya School of Flying.
Precious, wewe ilikuwaje kufikisha ndoto yako nyumbani? Kwa sababu sasa ndo kidato cha tatu, naamini safari bado inaendelea. Na wanasema hesabu ni ngumu, haya mambo ya science huku wengi wamekuwa kiapa kisogo akisema ni magumu. Kwenu inakuwa rahisi kwa kiasi gani? Ama ina ugumu?
Urubani?
Ama masomo tu yenyewe unayosomea?
Nisiwadanganye, lakini sio magumu na pia sio marahisi. Ni mtu kama wewe ni mtu wa kusoma na kutia juhudi utaweza. Lakini kama wewe ni mtu wa kulegea, hapana.
Ratiba yako ikoje unapoamka? Maana unaposema kusoma mwingine anaweza kusema atakuwa mtoto wa mama tu yule, hana vitu anafanya. Pengine unaweza ukampa binti ambaye anatufuatilia kwa sasa, mama pia awezi kuona namna ambavyo anaweza akatengeneza ratiba yake nyumbani ili kumsaidia mtoto wa kike pale nyumbani. Ratiba yako ikoje kwa nyumbani?
Huwaga nikiamka, ninaamka, ninaoga na kufanya usafi wa mwili. Pia mimi ninapenda kufanya kazi za nyumbani hata kidogo nisaidie. Unajua pia bibaraka tunabidi kupata. Kwa hiyo nafanya kazi za nyumbani, nikimaliza ninajitengea muda. Nikishakunywa chai, ninapumzika kwa dakika kadhaa, afu ninaenda kusoma. Ikifika saa 5 Ninasoma. Unajua mtu ukisoma sana akili pia inachoka. Kwa hiyo nasoma afu nachukua dakika 5 za kupumzika. Nikipumzika sikai tu kwenye kiti, nazunguka zunguka, pia ninajikumbusha nilichokisoma, nimesoma hiki na hiki, afu narudi tena kusoma. Nikimaliza kusoma naenda kula, nikila ndo naanza kupumzika kidogo. Wazazi wangu toka nilivyowaambia kuhusu mimi ndoto yangu kwa urubani, walikaa pembeni yangu. Yaani kumaanisha walianza pia kuhifadhi hela ya mimi kusomea marubani. Hadi mimi mwenyewe nahifadhi hela.
Mwingine anaweza akajiuliza sasa, Precious, unahifadhi vipi wakati wewe ni mwanafunzi? Pengine unaweza kutuambia fedha yako unahifadhi vipi, unaipata wapi, na unapohifadhi lengo lako ndio ni hilo kwa ajili ya kusoma chuo kizuri, ni vipi unaweza hayo yote?
Cha kwanza ni uamuzi wako. Mimi nimesema ninaamua kuhifadhi hela kwa nini? Kwa sababu nataka kusoma chuo kizuri. Kwa hiyo ninajipangia kama hii term wa shule anatumia, nimepewa kiasi hiki, nusu natumia shule, nusu nahifadhi. Maanake vitu vinavyouzwa shule hata haihitaji mimi kumaliza hela yangu yote. Kwa hiyo ninachohifadhi ndio hiyo naweka kwenye kibubu, na mama yangu pia anaiangalia. Unajua saa zingine unajisikia sijui nikachukue kidogo, huna hela ni hivyo.
Huwa inakutokea, na ikitokea hiyo unafanyaje? Hiyo kwamba nikafungue kibubu nichukue ama inakuwaje?
Saa zingine ninachukua. Lakini nina kwenye hela ambayo nitatumia next time ninaikata. Nasema nilichukua, kwa hiyo inabidi kuongeza the times ambayo nilichukua, kwa hiyo naifidia.
Na ile ni kiasi gani kuirusha ndege? Yaani ni hali gani ambayo kwa upande wako unaona ni fursa ambayo mabinti wengine wanaweza kaichangamkia huku aliko? Maana naamini mlikoenda kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kuna ambayo mliyaona ambayo yamewafanya kuongeza ari zaidi ya kuweza kusoma zaidi ili muweze kuingia moja kwa moja ama kuingia mazima, vijana sasa hivi wanasema, katika fani ya urubani.
Kwa kweli ilikuwa ni vizuri sana kwa sababu kwanza jinsi walimu wanavyoipokea nyinyi kuwa join, kwa sababu wao tayari wako kwenye hiyo industry. Kwa hiyo wanaposikia nyinyi kwamba mnataka kuwa kama wao, wanakuwa inspired na wanapata ile morali ya kuwafundisha nyinyi zaidi. Halafu pia unajua hii sekta ina hela sana. Hicho ni kitu ambacho hakifichiki. Kwa watu wengi wanakimbilia kwenye industry ya aviation kwa sababu inalipa kwa kiasi kikubwa. Na naweza kusema ina advantages nyingi. Kwamba unaweza ukapata housing ambayo ni free. Unaweza ukapata free services ambazo, na kuna ile heshima ambayo mtu unapata, yes, ni rubani.
Hivyo ni kati ya vitu ambavyo unajivunia. Ilichukua muda gani mpaka kuweza kurusha ndege kwa hizo saa 5 ambazo mlikaa angani mpaka kutua? Kwa maana ya masomo, tangu mmeanza kusoma mpaka kufikia hatua sasa kuaminiwa na kuingia sasa na kuirusha ile ndege.
Haichukui muda mrefu, ila kinachohitajika ni kwamba akili yako uitulize na pia moyo wako huo umeshaweka nia. Unajua kila kitu kinaenda na nia. Usipokuwa umeweka nia na jambo ambalo unalitaka, na lenyewe linakuwa gumu kwa upande wako. Kwa hiyo ni nia inayohitajika na akili yako kuituliza, kwa sababu ile kazi inahitaji a lot of concentration.
Precious, saa 5 ilichukua muda gani kwa upande wako pia?
Kule Kenya tulikaa wiki 2 na kila flight unapangiwa masaa, unapangiwa dakika 45 45. Kwa hiyo unaweza kuendesha hii siku, kesho, yani inategemea unavyokupangia, lakini unaendesha dakika 45 45, au saa zingine Kama kuna siku mimi niliendesha kuanzia Orly mpaka Wilson ambao ilichukua saa moja. Kwa hiyo inategemea na captain wako anavyokupangia.
Kwa maana ya darasani sasa, si tumeingia kwa mfano, ili umalize kidato cha nne tunajua ni miaka 4 unahitimu, si ndivyo? Kwenye ndege pengine ni muda gani mlikaa darasani sasa ukaingia kwenye vitendo na ukaweza kufanikiwa kufanya kile ambacho mlikifanya?
Kwa hiyo kuendesha ndege siendeshi siku nzima. Kwa hiyo kuna muda napangiwa wa kukaa darasani na kusoma theory na kwenda kuendesha ndege. Kwa hata nikimiss flight kukaa darasani, nina instructor ananiita, ananielekeza wenzangu walichojifunza. Kwa hiyo ninapata muda kuingia darasani na pia kuendesha ndege.
Huwa haikuumizi ikitokea unakuja kufundishwa wakati wenzio wamesha soma?
Inauma, maana unasikia kama wananipita, unajua competition ni kubwa. Ukikuwa mtu legelege hapana. Na aviation industry siku hizi watu pia wanaingia, kwa hiyo unabidi kuwa mtu msharp. Kwa hiyo inaumaga saa zingine. Mimi ni mtu ambaye sipendi ku miss kipindi kwa sababu pia ukikaa darasani ina count katika kusoma. Kwa hiyo ndio inauma, lakini ndio maana unaenda kwa instructor anakuelekeza.
Kuna watu wana hofu, wanaogopa kupanda ndege ama hata wakiwa kwenye ndege wana ile hofu. We hiyo haikusumbui au hauna kabisa kwa sababu ni kitu unachopenda?
Sina kabisa, kwa sababu pia mara yako ya kwanza lazima una ile hofu, lakini kwa sababu nimezoea hainisumbui sana.
Kwa sasa hivi katika kusoma kwenu mmeshafanya majaribio mara ngapi? Maana kusema siogopi ni kama tayari sasa tukabidhi chombo hapa.
Kwa ili waweze kukabidhi kuna kitabu kinaitwa Progress Book ambacho na yani ni kama syllabus ya wewe kusomea. Kwa hiyo last mwaka jana ambao ndo nilienda mara kwanza nilifanya, ambao pia ilikuwa ndo ile ya naogopa ogopa. Unajua mimi ni mgeni katika kuendesha ndege, kwa hiyo nilikuwa na ile hofu, lakini wiki ile ya pili nilikuwa sawa. Na hata nilivyoenda mwaka huu mwezi wa 6 nimefanya na nimekuwa nimeimprove zaidi na nimefikia kwenye lesson 14 ambao ndo first solo. Kwa hiyo nikienda tena ninaendesha ndege mwenyewe. Mwenyewe.
Precious akirejea tena ataenda kuendesha ndege mwenyewe. Wakati tunaendelea kukamilisha BIMASHADA ama kumaliza BIMASHADA kwa wakati huu, turejee kwako Naila, utuambie nayo kwa upande wako. Naamini kuna mengi ya kuambia wazazi, lakini pia mabinti ambao wanatufuatilia kwa sasa. Ninyi kuamua kuivaa ndoto yenu, kuishi ndoto ambayo mlikuwa mnaitamani, pengine ni rahisi kwa kiasi gani na mmejitoa kwa kiasi gani katika kufanikisha hilo?
Kwa kweli ni rahisi kwa sababu kitu ambacho wewe unakitaka katika maisha yako na unakipenda siku zote kinahitaji wewe kujitoa. Ile hofu, uoga na kuhisi kwamba kile unachokifikiria wewe kukifanya si sahihi au hakitokuwa na manufaa makubwa ni kitu ambacho tunatakiwa tukiondoe. Kwa sababu kwa mfano kama mimi kuingia kwenye urubani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda na siku zote nitakipenda. Ni kitu ambacho kinahitaji confidence sana. Hiyo ukiwa umelack inakuwa ni vigumu kwako kumanage. Sababu kuna a lot of talking, kuna ile kwamba utahitaji kufanya vitu ambavyo hujawahi kuvifanya na huwezi ukafanya kwenye industry nyingine tofauti.
Kwa hivyo kwa binti ambaye anafuatilia ni kama anataka kuingia huku basi amakinike kwa kile anachokitaka.
Ndio.
Nafasi ya wazazi?
Wazazi Takiwa wawaamini wanao. Yaani mwanao akishakuwa amekwambia kwamba nina ndoto fulani, inabidi wewe uibebe hiyo ndoto ili yani umfanye yeye aweze kufanikisha hiyo ndoto yake, aweze kufikia malengo yake na apate furaha ya maisha.
Na kuna wazazi ambao huwapangia watoto ndoto zao. Precious hapa anasema yeye tangu huko alikuwa anatamani urubani, wazazi wakakaa wakimuongoza akatimize ndoto zake. Kwako japo kutuambia, lakini naamini pia wazazi wako katika kufanikisha ndoto yako. Lakini kuna wazazi ambao wanawapangia watoto ndoto, yani mtoto anafika na nataka kuwa rubani, wewe nenda kawe fulani. Hii ni kwa kiasi gani inaweza kumrudisha mtoto nyuma?
Inaweza ikamrudisha nyuma sana, kwa sababu kwanza ukishakuwa umempangia kitu ambacho yeye hakiko moyoni mwake na ni kitu ambacho hakiko kwenye nia yake, hawezi kukifanya kwa umakini na akiwa na furaha. Unajua kitu ambacho unakifanya ukiwa unakipenda na ukiwa umeweka umakini wako wote, unakuwa unafurahi na pia inakuwa ni virahisi kwako kumanage. Ndio.
Na wale wafuata mkumbo, kwa sababu kuna mwingine akaona Precious anasomea urubani, ana hela naye naenda kusomea urubani, lakini ukimwangalia kuna kipimo hiko pia, na wenyewe unawaambia nini naye?
Zaidi ninachotaka kuambia ni kwamba ukiwa unataka kufanya kitu chochote, lazima ujitathmini kwamba mimi ni nani, maisha yako yamekuwaje na unataka yawe vipi. Kwa hiyo hiyo ndio itakayokusaidia wewe kudetermine kwamba unataka nini kwenye maisha yako.
Natamani kila mmoja niambie baada ya kumaliza masomo, maana Precious kasasema yeye kidato cha 4 anaenda kwenye urubani moja kwa moja, hataki kuendelea zaidi. Kila mmoja anajua anatamani kuwa rubani. Nani atakuwa rubani wa nani? Pengine hilo ndio inaweza likawa la msingi. Unatamani kuendesha ndege kutoka kampuni gani?
Emirates.
Same.
Nilitegemea hata kuna mmoja asema natamani niendeshe ya Tanzania siku moja, nimuendeshe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ama ukishakuwa huko utajikuta tu umerudi kwenye uzalendo.
Inawezekana pia.
Asanteni, lakini kuna Precious pengine na la kumwambia binti ambaye anatufuatilia wakati tunakamilisha?
Ndio. Ningependa kukuambia kwamba uwe unajiamini na chochote unachotaka kufanya ukiamini. Pia umtangulize Mungu katika unachokifanya, maana yake yeye ndio anayewezesha vyote.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunakamilisha BIMASHADA hii leo. Naamini ujumbe tayari umekufikia, mzazi, mlezi, lakini pia hata binti ambaye unatufuatilia, hata kijana, ujumbe huu uchukue, kwa maana ya mvulana. Hatupendi kuacha nyuma kwa sababu sisi ni sawa na chawa na kidole. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tunashirikiana kwa maana kidole hiki na hiki kwa ajili ya kumvunja chawa. Kwa hiyo tunapomzungumzia mwanamke, tunapozungumzia mafanikio ya mwanamke, mwanaume pia upo. Kwa hivyo chukua ujumbe huu kutoka kwa mabinti hawa, dada hawa ambao tumekuja kuzungumza nao katika BIMASHADA hii leo, ambao tayari wameshaivaa ama wanaitumia ndoto yao katika kuitekeleza ndoto yao ya urubani, ambapo wameshaingia sasa katika masomo hayo wakiwa na ndoto za kuiendesha ndege, lakini pia kuitua kwa maana ya urubani. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, asante kwa kutazama TBC1 BIMASHADA. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.